Movie inaanza na huyu mama anaitwa Jenny, ana drive ila anaonekana ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana yani, na ni mtu mwenye sononeko kubwa sana moyoni mwake, tena sononeko la muda mrefu sana, lakini ni kama vile leo huzuni ilimzidi mara mbili. Ni bosi na mmiliki wa kampuni moja kubwa tu hapo mjini, na kama ilivyo kawaida, siku ikiwa mbaya kwa bosi, na nyewe wafanyakazi mjiandae pia siku zenu kuwa mbaya. Hivyo siku hiyo amefika ofisini na akakuta kuna baadhi ya mambo hayapo sawa, akawa anafoka sana, unaambiwa. Akawa anamfokea huyu mzee ambaye anaitwa Richard, na ndio mfanyakazi wake mmoja mkubwa tu hapo kwenye ofisi yake. Huyu Richard ni single baba, ana mtoto mmoja anaitwa Divine. Mke wake alifariki miaka kadhaa nyuma, na tangu kipindi hicho mke wake alipofariki, yeye ndo akachukua jukumu la kumlea binti yake mpaka sasa hivi yani. Kwa upande wa pili kwa boss lady, yeye ni single mama pia. Single mama huyu binti mmoja anaitwa Pearl. Hapo dogo alikuwa hajala chakula, akamsubiri mama yake mpaka atakapotoka kazini. Mama akawa anamwambia siku nyingine atakuwa anachelewa, kwa hiyo muda mwingine asiwe anamsubiri kabisa, ale chakula aendelee na mambo mengine. Ila binti yake alikuwa hataki kusikia hivyo bana, yeye alitaka kumsubiri mama yake. Baada ya muda mama alikuwa chumbani kwake, kuna maelekezo kidogo alikuwa anampa Richard kwenye simu. Mara akiwa anaongea na simu pale pale akaingia binti yake, anaomba kusaidiwa baadhi ya maswali ya shuleni. Mama akamwambia sio kwa wakati huu, amfuate Amanda amsaidie. Amanda ambaye ni dada wa kazi sasa, aende akamsaidie hiyo homework. Haya bana, siku inayofuatia asubuhi na mapema mzee kashajiandaa kwa ajili ya kuingia mzigoni na binti yake kuingia skuli. Na baba anampenda sana binti yake, unaambiwa. Binti yake pia anampenda sana babake. Basi ile siku kufika kazini mambo yalienda poa na nini. Bosi siku hiyo alikuwa hajachafuka kabisa. Mambo yalikuwa poa kinoma yani. Gari yake ilikuwa kaiacha kwa fundi. Sasa hapo amempigia wanamwambia kwamba itambidi asubiri mpaka kesho ndo gari yake itakuwa tayari yani. Akasema lakini kesho itakuwa mbali, maana ilitakiwa akamchukue binti yake shuleni leo. Sasa yale maongezi yake yeye na fundi, Jenny alikuwa anayasikia vizuri. Akamuuliza gari yako imeharibika na ulitaka kwenda kumchukua binti yako skuli? Mzee akamjibu ndiyo. Jenny akasema atampa lift mpaka skuli, akamchukua binti yake kisha atawasogeza mpaka kwao. Kweli bana akafanya hivyo, na baada ya muda wakawa wamefika kabisa nyumbani kwao. Wakashuka gari pale na nini. Divine hii safari alifurahia so poa yani. Inaonekana pia kwenye gari walipata kujuana kwa undani kidogo. Baada ya muda naye ikawa kafika nyumbani kwake sasa. Anamkuta dada wa kazi anamfundisha Pele kutafuta thamani ya X. Unashangaa dada wa kazi kajuaje hayo mambo? Kila mtu huaga na elimu yake bana, ila mchongo wa ajira tu. Kwa hiyo usione watu wanatembea barabarani ukawadharau. Watu wanatembea wakiwa wamelaza vyeti vyao ndani, havina tena kazi, maana ajira pia si mchongo. Yeye akaamua kunyosha zake moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Huyu mama anaonekana kuwa ni mtu mwenye upweke sana yani. Hatujui pia historia yake ya nyuma, ila so muda atafunguka peke yake tu. Akawa anakumbuka Richard alivyokuwa na binti yake wanafurahi na nini. Ni kama mama alitamani kuwa mmoja wa ile familia, kujaza pengo ambalo analiona pale. Mwisho baadaye akawarudia washikaji na akamwambia Amanda kwamba aendelee na kazi nyingine, yeye ataendelea kumfundisha binti yake peke yake hapa. Kwa upande wa pili kwa mzee Richard na binti yake Divine wanapiga story mbili tatu pale na nini. Divine akamuuliza mzee wake, hujamkumbuka mama? Mzee akajibu kamkumbuka sana mama yake, ila hana la kufanya kumrudisha. Muhimu kwa sasa hivi anaye yeye tu, ndo furaha yake alionayo kwa sasa hivi. Dogo akamuuliza tena mzee, imepita miaka 3 sasa, lakini bado hujatafuta girlfriend, yani upo upo tu. Mzee akamuuliza kwani Divine wewe una umri gani? Akajibu yeye sio mdogo kihivyo, ndio maana akamuuliza swali kama hilo. Mzee akamjibu hata hivyo anaye girlfriend. Dogo akataka kusikia huyo girlfriend ni nani, akamwambia girlfriend wake ni yeye, yani binti yake ndo girlfriend wake. Kwa hiyo hivi unajua nikaja kumleta girlfriend mwingine, kukawa na magirlfriend wawili huko ndani, unajua itakuwa boom boom, yani mlipuko kila mara. Dogo akamwambia sio girlfriend wake, ni muda wa yeye kutafuta girlfriend sasa, umri wake bado mdogo, hajafikia kuanza kuishi peke yake. Haya bana, hiyo mada sijui iliendelea vipi, ila mzee na binti yake wanaishi kwa upendo ile kinoma yani. Hata kama kweli mkewe kashatangulia, lakini haiwanyimi amani kama familia. Siku inayofuatia kama kawaida ipo zake anapiga kazi na bosi wake hapo. Kuna project alikuwa anaitolea maelekezo kwa bosi hapo. Sasa kila mara simu yake ikawa inaita pale, na ikiita anaiminyia chini tu, haipokei kabisa. Ikaita kwa muda sana. Jenny akamwambia pokea simu yako. Akajibu hakuna cha maana, ni binti yake ndo anapiga simu. Jenny akasema huenda kuna jambo la muhimu anataka kukwambia. Mzee akajikaza fuvu akaendelea na kazi pale, ila kadiri alivyokuwa anaendelea na kazi ndivyo kadiri simu zilivyokuwa zinaita. Akaona sio kesi, akasogea pembeni kupokea ile simu. Akamuuliza Divine, hujui ni mida ya kazi? Nipo kwenye kazi sasa hivi. Dogo kwenye simu anamuelewa basi. Akamuuliza hivi wewe mzee, ina maana hutaki kabisa girlfriend wako kupigia muda wowote ule? Akaona sawa, unataka nini binti yangu? Akamuuliza vipi babu, upo salama hapo? Na kazi zako zinaenda vipi pia? Akamwambia nipo salama Divine. Hey, nipo kazini ujue. Sasa vile alivyokuwa anaongea na binti yake kwa upendo, utani na nini, ikawa inamvutia kishenzi Jenny, na akawa kaipenda sana hii familia.
Huko kwenye simu mzee ana kazi ya kumpiga mabusu binti yake ili mradi tu amruhusu endelee na kazi hapo. Dogo akamuuliza tena, je, upo na yule anti aliyetupa lift ile siku? Mzee akamwambia ndio yupo naye hapa. Akamwambia nisaidie kumwambia hai kwa ajili yangu. Tena anataka kusikia akimwambia hai kwenye simu hapo hapo. Mzee akaona sio mbaya, akamwambia binti yangu kakujulia hali na akasema wewe ni mrembo sana yani. Naye akasema oh, mwambie naye awe na siku njema na ninampenda pia. Basi ndo hapo mzee akapata ruhusa ya kuikata ile simu. Alipomaliza kuikata ile simu, Jeni akamwambia kwamba siku sio nyingi ni birthday party ya mtoto wake, anawakaribisha nyumbani kwake kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja. Mzee akupinga na akajibu watakuja bila ya kukosa. Siku husika ikafika kweli, tayari wamewasili eneo la tukio. Wakafika wakapaki chuma nje pale. Kwanza kabisa mjengo wenyewe wa dhahabu mzee. Dogo akasema hii nyumba ni kubwa na nzuri sana yani. Mzee akamuuliza kwa hiyo kwetu sio pazuri au? Anyway, wakafika mpaka ndani kule. Jeni na binti yake Pel pia wakaopokea wageni. Na kama tunavyomjua Divine au Adakirikiri, huwaga anapenda sana kuzingatia mambo ya msosi. Kwa chakula tu, we, huwaga anakula so poa yani. Kwa hiyo bila ya uoga kabisa akawauliza wenyeji, na imani mmeandaa meza kwa ajili yetu. Je, tunaweza kwenda mezani kwa ajili ya chakula? Ikawabidi watoke sasa kwenda mezani kwa ajili ya chakula. Yani ada na chakula ni pete na kidole mzee, huwezi kuwatoa kabisa. Washikaji wakiwa mezani wanakula, huku wazee nao pia wanapiga story. Mambo ya kazi pembeni kidogo. Hapo wanaongea kirafiki. Mama akamuuliza ni muda gani tangu mkeo kafariki? Mzee akasema ni kama miaka 3 imepita tangu mke wake alipofariki. Jeni akashangaa, miaka 3 na umekuwa ukimlea binti yako peke yako kwa miaka yote hiyo? Mzee akajibu ndiyo, haimpi tabu kwa kuwa binti yake pia anajielewa. Wakiwa wanapiga story pale na nini, mara washikaji wakaangusha sahani, na aliyehusika katika kuangusha sahani ni Divine. Baada ya muda wakatoka, baada ya kumaliza sherehe na nini pale, wakasindikizana wakaondoka. Jioni kama kawaida, mzee akiwa anapiga story na binti yake, akamuuliza yule madamu ni mzuri sana baba, si ndio eh? Kingine na roho nyeupe kabisa yani. Kwa hiyo nilikuwa naona baba sio mbaya kama ukamuomba, unajua wewe mwanamke wako mkao wapenzi. Divine, nikuulize tena, una umri gani wewe? Akajibu hajasahau na miaka 13, ila akili yake imefunguka kwa kiasi kikubwa, na kingine najua kabisa unampenda na yeye pia anakupenda. Mzee akamuuliza una uhakika ananipenda? Akamjibu ndio, ana uhakika. Au unahisi sikuona the way mnavyotoleana macho na nini pale? Lakini vipi kama nikimwambia nampenda alafu hapo hapo nikaipoteza kazi yangu? Dogo akamtoa wasiwasi, bana, sio rahisi kuipoteza kazi yako. Ni aidha ukajaribu kumwambia unampenda au umpoteze daima. Mzee akaona hata hivyo kweli eh. Upande wa pili huku hata Pele alikuwa anaongea na mama yake. Anamuuliza yule mzee ana mke? Mama akamjibu hapana, mke wake alifariki miaka 3 nyuma. Akamwambia mama, hata hivyo wale watu ni watu wazuri sana, Divine na babake pia. Mimi naona kama ni watu wazuri sana kwetu. Ni kama Pele naye alikuwa anataka yale yale ya Divine, yani wazee kuwa kwa pamoja. Anyway, bi mkubwa akatoka pale mpaka chumbani kwake huku, akatoa sigara akataka kuanza kuvuta pale, ila kabla ya kuiwasha akawa anajishtukia. Huyo mama inaonekana na historia ngumu sana ya maisha yake kabla ya kuwa hapa alipo sasa hivi. Tutaijua mbeleni tu. Siku inayofuatia mzee kafika kazini kama kawaida muda wa lunch, akamwomba Jeni watoke kwa pamoja waende kwenye lunch yani. Jeni akamuuliza una uhakika unataka tutoke kwa pamoja? Mzee akamjibu ndio, anaomba tutoke kwa pamoja. Pia ilipofika jioni kabla ya kuondoka, Jeni naye akatoa ombi lake, wanaweza kwenda dina kwa pamoja usiku wa leo, nje kabisa na mazingira ya nyumbani au mazingira ya ofisini. Sasa hii ni pasi ya mwisho kwa mzee, imebaki yeye kumaliza tu. Basi bana, ile siku ilienda poa kweli, mpaka mzee kumleta Divine huku kwa kina Pel, wapo wanapiga story hapo na nini, na uzuri ni kwamba washikaji wameendana kishenzi yani wamekuwa friendly kinoma. Mara wazee wakaingia pale full mabusu na nini pale. Divine akamwambia hello, mkumbuke bado tupo hapa mjue. Wazee ndo wakajistukia pale wakanyosha zao mpaka chumbani kwa ajili ya performance huko. Huku Pele akasema sio mbaya hata hivyo eh. Akamwambia yeah, ila sipo tayari kabisa kushia babangu. Akamwambia unamaanisha nini babako? Ni baba yetu ukumbuke. Asubuhi yake huko chumbani mzee akawa anamwamsha mkewe pale, tumuite tu mke wake maana ndo isharasimishwa tayari. Anamwamsha kwa mabusu pale na nini, full mahaba. Mama akaamka pia. Wakiwa bado wanaongea, Jeni akaanza kukohoa damu kabisa. Chapu sana. Richard akapiga simu mpaka kwa daktari, na muda si muda walikuwa hospitali tayari. Vipimo vikafanyika pale na inaonekana majibu sio mazuri sana, kwani daktari alitaka kuongea nao private pembeni kidogo. Jeni akamjibu daktari, najua mimi nina kansa na siku sio nyingi nitakufa. Kansa mpaka sasa hivi huwa haina dawa ya moja kwa moja. Hii ina maana siku zake za kuishi zinahesabika, na mpaka sasa hivi imepita miaka 2 tangu kujigundua yeye ni mgonjwa wa kansa. Basi wakarudi nyumbani, mama na act yupo noma kabisa, kana kwamba hakuna chochote kilichotokea. Ila upande wa mzee alikuwa hana raha kabisa yani. Akanyosha zake moja kwa moja mpaka chumbani huko. Usiku wake akaanza kusimulia maisha yake ya nyuma. Anasema kwamba tangu kipindi alivyokuwa binti mdogo kabisa, mjomba wake mtu mzima alikuwa anambaka mara kwa mara na alikuwa anambaka kila itwapo leo. Lakini wajomba nyie Wajomba. Anyway, anasema kwamba aliogopa kusema hayo kwani mjomba alimpa onyo kama akija kusema kwa yoyote yule basi atahakikisha anamuua kabisa kama alivyomuua mke wake tu. Kwa hiyo alivyoona vile alikuwa anaingia uoga, hakuwahi kusema kwa mtu yoyote yule. Alipofika umri wa miaka 17 alishika ujauzito, na mjomba baada ya kugundua kuwa ni mjamzito alimpa dawa za kwenda kufyatua kabisa huo ujauzito. Dawa zilianza kufanya kazi kweli na akazidiwa nusu ya kufa, akapelekwa hospitali. Wazazi wakauliza, ndipo ilipogundulika mjomba ni mtu mbaya, hivyo ikawa akakamatwa na akapelekwa kabisa kwenye mikono ya sheria. Lakini pia katika kutumia zile dawa ujauzito haukuharibika kabisa, ndipo akaja akampata mtoto wa kike ambaye ni nani sasa? Ni Pearl. Anasema tangu alipompata binti yake yeye ndo pekee alikuwa furaha yake, ila kwa sasa hivi kampata mwanaume ambaye anampa furaha, lakini ana huzuni kwani ana uhakika watu ishi kwa muda mrefu, siku sio nyingi ataiaga dunia. Da, mzee alisikitika kinomo naambiwa. Akaahidi atampenda bila ya kikomo. Siku inayofuatia akamfuata Amanda na akampa maelekezo, kila chakula ambacho atakuwa anapika basi hakikisha anaweka kitunguu saumu, yani katika kila chakula hakikisha kitunguu saumu kinakuwepo. Daktari alimshauri ya kwamba kitunguu saumu kidogo kinapunguza makali na huenda labda zikamwongezea siku za kuishi. Amanda akatii kweli na akaweka kitunguu saumu cha kutosha kwenye chakula. Wote wakiwa wanakula taratibu pale, Pele akaanza kukohoa tena, akakohoa kwa muda mrefu mfululizo. Upesi upesi mzee akapiga simu kwa daktari. Mama akamwita Amanda na akamuuliza, kwenye hichi chakula uliweka kitunguu saumu? Amanda akajibu ndiyo. Akamwambia, lakini unajua kabisa Pele huaga na allergy na vitunguu saumu, kwa nini umeweka? Richard akamtetea akasema kwamba yeye ndo alimpa maagizo ya kuweka. Wakatoka pale mpaka hospitali na baada ya muda wakawa wamerudi nyumbani. Sasa Pele kwa sasa hivi anaendelea poa. Usiku wake mzee akamuomba mkewe samahani, hakujua kuwa binti yake ana allergy na vitunguu saumu. Akamjibu sio tatizo, kwa sasa hivi anachotaka ni kuona furaha ya familia yake tu. Mzee anasema akafanya hivyo kupunguza makali ya huo ugonjwa kutokana na maelekezo pia aliyopewa na daktari. Jeni akasema anaelewa, ila anaomba ibaki kuwa siri yao, hata mabinti zao wasijue kabisa kuhusu hili. Usiku ule Richard alikosa kabisa usingizi, akaja kukaa sitting room huku, na ajabu alipokuja sitting room akamkuta Divine pia akakosa usingizi. Akamuuliza shida nini Divine? Akasema usingizi ndo ana, ndio maana akaamua kuja kujituliza huku. Akamuuliza mzee, na wewe vipi? Naye akamwambia usingizi kaukosa pia. Dogo akamuuliza mzee, unajua kwa siku hizi mbili tangu mmetoka hospitali, yani kuna vitu ambavyo nakuwa sivielewi kabisa, umekuwa ni kama mtu mwenye msongo wa mawazo na nini. Baba akamjibu hakuna tatizo, yupo salama kabisa. Mr. Richard naye akamuitikia yes Mrs. Richard. Tangu lini eti tumeanza kudanganyana? Ikabidi tu mzee amfungukie binti yake pale, maana kiukweli kambana kinoma. Akamwambia mama yako anaumwa, mama yako ni mgonjwa wa kansa. Dogo akamjibu ndio maana kuna hospitali, hivyo si atapatiwa matibabu atakaa sawa. Richard akasema kansa haina matibabu, huu ugonjwa hauna tiba kabisa. Kakaanza kulia pale, kwa hiyo ina maana mama atakufa. Baba akamwambia kuwa mpole na akamwambia asije kumwambia kabisa Pearl, kwani endapo atamwambia hii itamuuma kinoma yani, na atamweka kwenye sononeko kubwa mno. Siku inayofuatia kama kawaida mzee akamfuata Amanda na kama kawaida akamwambia katika kila chakula utakachopika hakikisha unaweka kitunguu saumu. Amanda akashangaa na akashindwa kuelewa huyo mzee vipi, ina maana usiku wa jana ukuwa shahidi kuona Pele alivyokuwa anateseka kisa tu allergy ya kitunguu saumu. Mzee akamwambia hiyo naijua, ila nataka uwe unapika mboga mara mbili, yani unapika kilichokuwa na kitunguu saumu na pembeni unapika ambacho hakina kabisa. Amanda akaona hapa hapana isee, mdogo mdogo mpaka kwenye chumba cha mama mwenye nyumba. Akamuuliza kuna tatizo gani ambalo mimi silijui, maana nimesisitizwa sana kuweka kitunguu saumu katika chakula leo na juzi. Jeni akajibu hakuna tatizo, labda mzee anataka ladha mpya, kwa hiyo amsikilize tu. Amanda akasema hapana, hata mimi nilisoma mambo ya sayansi, ninahisi kuna jambo la kiafya ambalo si zuri kabisa, ila kama mnahisi hilo jambo alinihusu mimi kulijua ni sawa tu. Kabla hajaondoka Jeni akamwambia ni kweli, mimi siku zangu za kuishi duniani zinahesabika, nina kansa na sina muda mrefu nilobakisha kwenye hii dunia, siku so nyingi nitaondoka. Amanda aliumia so poa, unaambiwa. Alilia mpaka mida akiwa anapika chakula huku. Hii inathibitisha Amanda kukaa hapa kama dada wa kazi tu, bali alikaa kama familia pia. Ndio maana ameumia sana kusikia hivyo. Hali ya bi mkubwa ilizidi kuwa mbaya siku baada ya siku, akawa anatapika damu kila siku. Pelsi akamkuta mamake anatapika damu pale, akamuuliza mama, kuna tatizo gani? Bi mkubwa akamjibu hakuna tatizo, ni kawaida tu. Pele akamjibu hii si kawaida, kutapika damu hiyo sio kawaida kabisa, hajawahi kuona kitu kama hicho. Ni kweli hali ya mama ilizidi kuwa mbaya zaidi, moja kwa moja ukafika mpaka hospitali.
Na kwa awamu hii Pele pia akajua mama yake ni mgonjwa na siku sio nyingi atakufa kabisa kwa kansa. Kwa hiyo ikawa tena simanzi pale. Mzee akafika pale kuendelea kukaa na mkewe. Washikaji wakatangulia nyumbani kule. Wamefika huko nyumbani, ila huzuni imetawala nyumba nzima. Hakuna mtu ataamini eti siku sio nyingi watampoteza mama. Amanda akaja akamwambia twendeni basi mkale, chakula kipo tayari. Mnajua hata mama yenu asingependa kuwaona mkiwa kwenye huzuni kama hivi, angependa kuwaona mkiwa mnakula na mnakuwa na afya njema. Divine pia akawa anamshauri ndugu yake, anamwambia kwamba twende tukale tusiwe dhaifu basi. Akawaambia kwa kuwa anayekwenda kufa sio mama yenu, si ndio? Anayekwenda kufa ni mama yenu. Au nadanganya hapa? Anayekwenda kufa sio mama yenu. Hapo mwanzo tulikuwa tunaishi kwa usalama kabisa, ila tangu mmekuja matatizo pia yameanza. Mnataka kumuua mamangu kama ulivyomuua mamako wewe. Amanda akawa anamtuliza, unaongea nini wewe? Nyamaza. Akajibu hapana, kipindi hao hawajaja kwenye familia yetu tulikuwa tupo salama kabisa, ila tangu wamefika mamangu ameanza kuumwa na siku sio nyingi eti nasikia atakufa kabisa. Huyu alimuua mamake mzazi, anataka kuja kumuua na mamangu pia. Baada ya kuyasema hayo akasimama na kuondoka. Divine aliumia so poa yani. Yani kweli imefikia tu ya kusema yeye ndo alimuua mamake na yupo hapa anataka kumuua mamake mzazi pia. Amanda akamfuata Pele mpaka huko chumbani kwake na akamwambia najua kweli umechanganyikiwa na ninajua una huzuni sana kuhusu mama yako, ila ulichokisema kwa Divine hicho hakikubaliki kabisa yani. Hivi unajua kuwa mama yako ni mgonjwa wa kansa kwa miaka miwili sasa? Ni kweli Pele kachanganyikiwa kuhusu mama yake, ila alichokifanya kwa Divine hilo alikubaliwi kabisa. Upande huko hospitali mama naye ndio ilikuwa kaamka. Mzee naye yupo karibu hapo, amwachi kabisa mke wake. Mama akauliza mabinti zake wapo wapi? Mzee akamjibu wapo nyumbani na Amanda. Akataka apelekwe nyumbani kwa mabinti zake, anataka kwenda kuzungumza nao. Wanafika nyumbani wanakuta Divine kapaki mabegi yake, hawezi tena kuendelea kukaa hapa nyumbani. Wakamuuliza shida nini eti, mbona kabeba mabegi anataka kuondoka? Akawasimulia kila kitu kilichotokea pale. Mama akaingia ndani naye akawa anamuuliza Pele, umefanya nini sasa? Kwa nini umemtamkia mwenzio maneno mabaya kama yale? Akasema kiukweli kwa sasa hivi haelewi jambo lolote lile. Akiwaza mamake ataondoka siku so nyingi, kuna vitu anajikuta anavifanya out of mind kabisa. Mzee akaingia pale na akasema ni salama tu, anaelewa hali anayopitia kwa sasa hivi. Wakawaweka washikaji sawa pale, wakaombana misamaha na nini, mambo ikawa sawa kabisa. Wakapeana na kumbato pale kama kurejesha ukaribu wao tu. Usiku wake hakuna mtu anapata usingizi mzee. Amanda, Pearl na Divine wote machokodo, huzuni imewatawala. Kwa upande wa chumbani huku bi mkubwa anasema kwamba ameipata furaha kwa muda mchache sana. Anaomba samahani kwa kuwa hataweza kukaa na Richard kwa muda mrefu. Anasema anajua anaiacha familia yake katika mikono salama. Kwa hiyo anaomba mzee awale mabinti zake kwa upendo wa hali ya juu. Akaomba pia aitiwe mabinti zake, anataka kuzungumza nao katika nyakati hizi za mwisho. Kweli mzee akafuata maagizo ya mke wake na akaenda kuwaleta washikaji. Wakafika pale, mama anasema kwamba anatamani angeendelea kuwaona wakikua zaidi, tena wakikua chini ya malezi yake, lakini muda umruhusu. Anachoomba wakumbuke wao ni ndugu, wasije kutengana kutokana na sababu za kidunia. Ni kweli ataondoka kimwili, lakini anaahidi kiroho atakuwa nao na atakuwa nao kila siku. Basi machozi pale na nini. Hii ndio ile unakufa ukiwa unajiona kabisa, mnampoteza mtu mkiwa mnaangalia kama hivi, ikiwa hamna chochote cha kumsaidia, hakuna lolote la kufanya kumsaidia. Da, kweli bana, ile siku ndio ilikuwa siku ya mwisho bi mkubwa kupumua. Kansa ilimmaliza kabisa, na siku chache baadaye wakamaliza mazishi wakarudi nyumbani. Sasa unaweza ukajiweka kwenye viatu vya huyo mzee, maumivu anayopitia kwa sasa hivi. Kapoteza mke mara mbili, sio mchezo aisee. Hata chakula kikawa kipandi tena, unaambiwa. Akawa ni mtu mwenye majonzi mno, mwenye msongo wa mawazo pia. Upande wa washikaji walau kidogo ameshaanza kumsahau kutokana pia na masiku yameanza kusogea, kwa hiyo amani imeanza kuwarejea. Wamekuja kuna kitu wanataka mzee awasaidie. Mzee akamwambia sio kwa wakati huu Mr. Richard, tangu Divine nimesema sio kwa sasa hivi. Pele akamuuliza baba hajawahi kabisa kutofokea, kuna jambo si sawa eh? Ikabidi Pele amsogelee mzee pale na akamwambia baba, najua hii ni kuhusu mama, ila alipo asingependa pia kutuona katika huzuni kama hii, tunapaswa kuwa na amani. Muda huu anaongea hivyo, Divine kule ni kama hali yake inabadilika vile. Akiwa bado anaendelea kuongea, Divine akaanguka chini pale pale. Wakashangaa shida nini, wakambeba mara moja mpaka hospitali, na daktari akamwita mzee pembeni kidogo, akamwambia binti yako figo yake moja imefeli, ni lazima watafute mtu wa kujitolea figo upesi, la sivyo watampoteza. Mzee akajibu naweza kujitolea figo yangu kwa ajili yake. Daktari akamwambia tukafanye vipimo basi, kama upo sawa umtolee figo na operation ifanyike upesi. Nyumbani huku yupo Amanda na Pearl wamekaa wanamsubiri.
Mzee hapo. Akaja mzee ila ana huzuni kishenzi yani, na wakamuuliza mzee shida nini? Nini kimempata Divine? Mzee akamwambia figo yake moja imefeli. Kajaribu kwenda kumtolea kwake, lakini kwa sababu za kidaktari wamesema kwamba haiwezekani, yani haitofanya kazi kwa binti yake. Pele akasema yeye anaweza kujitolea figo yake moja kwa ajili ya dada yake na hawezi kukaa na muangalia ndugu yake ingali anaweza kumsaidia. Mzee akasema hapana, na akasema kabisa hawezi kuruhusu leo likatokea yeye kama mzazi. Lakini Pele alikuwa serious, ujue anataka kwenda kumsaidia ndugu yake, wakapime vipimo vikikaa sawa ajitolee figo kwa ajili ya ndugu yake. Siku inayofuatia akaenda kumtembelea ndugu yake hospitali. Divine analia tu maskini. Anasema ongea na baba anisaidie, sitaki kufa mimi, sitaki kufa kabisa. Pele naye akawa anamwambia utokufa, akawa anamtia moyo pale hospitali na nini. Baadaye mzee akawa anamrudisha nyumbani ila ana huzuni kishenzi. Akamuuliza mzee, kwa nini hutaki mimi nijitolee figo yangu kwa ajili ya ndugu yangu? Yaani tukae tunamwangalia anakufa ingali inaweza kumsaidia. Baba akamwambia kwa umri wako kutoa figo kunaweza kuhatarisha maisha yako, huenda wewe ndo ukafa na yeye akabaki salama. Kwa hiyo sitaki kabisa kumpoteza mmoja. Je, upo tayari kumpoteza mmoja au kusaidia wote kwa pamoja? Niache nimsaidie ndugu yangu kutoa figo moja. Baba aligoma kabisa kuhusu hilo. Hakutaka kabisa kusikia hilo swala. Atasubiri apate mtu mzima kujitolea figo, na endapo akikosa basi mipango ya Mungu itatimia tu. Hawatakuwa na la kufanya juu ya hilo. Asubuhi yake wakafika hospitali, kweli wapo na Divine hapo, ila yeye kalala hajitambui kabisa. Akaja daktari na akamwambia kapatikana mtu wa kujitolea figo. Mzee akawa na bashasha ya kumjua huyo mtu. Akasema mtu mwenyewe ni huyo hapa. Kuja kutokea mbona ni Amanda. Hey, akamuuliza Amanda unafanya nini hapa? Akamwambia kiongozi, nimeona Pele alivyokuwa anaomba kujitolea figo kwa ajili ya ndugu yake, lakini ukamgomea kwa kujali usalama wake. Upo tayari kuhatarisha maisha ya binti yako pekee ili kusudi kuyaokoa maisha ya binti mwingine. Mimi nimeamua nitajitolea figo kwa ajili ya Divine. Dokta naye anasema kwamba vipimo vimeshakamilika, ni wao kwenda kusaini na operation ianze mara moja. Mzee alimshukuru sana Amanda pale. Hakuamini kwamba Amanda anaweza kuwasaidia katika jambo kubwa kama hili. Hii pia imetokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakiishi na Amanda. Hawaishi naye kama dada wa kazi tu, bali wanaishi naye kama familia. Mimi naendelea kuwakumbusha familia yangu, kila unapoamka asubuhi ni sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi nyingine. Kuna watu kwa sasa hivi wanahesabu siku zao za kuishi duniani. Emfanya kufikiria tu, ingekuwa ni wewe unahesabu siku zako za kuishi. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Keeping Promise ya Mswahili. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje huu mzigo? Make sure tayari umeshakuwa mmoja wa familia hii kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, niite Cley Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako.